Maisha sasa hivi magumu mwanangu.
We mama, kuna watu wana maisha magumu hadi huruma. Mama
Hivi rafiki yako Peter yupo?
Pita, mama alinipigia simu muda nikiwa Makambako. Kama bana vipi safi bana vipi mbona hivyo sasa? Ah, bana kidogo bana changamoto tu na shemeji yako nini. Kaambia basi usijali ngoja.
Yule naye kazidi, nilimwambia hivi, mwanangu tulia.
Nikamwambia poa.
Twende Morogoro kuna wanawake watoto wadogo.
Unaona?
Watulivu, unajua Waluguru wazuri sana. Wanatulia, lakini kapayuka payuka kaenda kuchukua sijui kabila gani sijui Mnyakyusa.
Mama unafikiri kuna mauaji pale basi bwana anahangaika tu ule.
Haya baba, koni hapa.
Aha.
Haya mwanangu.
Haya.
Haya. Bwana vijana wetu.
Mimi nimekuja na ujio wangu hasa sasa. Nimepata vijana wa kazi.
Ndio.
Sasa nikasema kwamba nisifanye mambo yenyewe kiholela holela kutokana na utaratibu tuliokuwa tumejiwekea.
Ndio.
Kwa hiyo nina matumaini kwamba kesho naweza nikaja nao wale vijana nikaja kuwatambulisha.
Safi kabisa. Tena huo ndio mpango mzuri kabisa na sheria ndio inayotaka.
Ndio. Ndio.
Unapata mgeni, wageni watambulike.
Sasa.
Kazi zao, wanakoishi, wamefikia kwa nani.
Ndio.
Lazima watambulike. Hiyo ni jambo zuri kabisa kijana wangu.
Ndio.
Kama utakuwa hivyo unafanya mambo, utakuwa kazi yako.
Sasa na mimi mjumbe, ndio maana sikutaka kufanya jambo kwa kukurupuka, sababu nataka kwanza kampuni yangu iheshimike na nifanye kazi bila wasiwasi wa aina yoyote.
Ndio. Sawa sawa.
Sio kufanya vile kiholela, sababu ndio maana nikaona hili jambo kwenda kwa mjumbe ni muhimu, kwa sababu mimi naheshimu sana serikali yangu, kuanzia shina mpaka tawi mpaka serikali kabisa kuu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Unaona?
Hilo jambo jema.
Sitaki ile kubahatisha bahatisha kwenye mambo yangu. Ah, sipendi hiyo.
Na ndio uko vizuri kabisa.
Sasa
Ukitaka uishi vizuri hapa duniani, heshimu vitu hivi.
ndio viwili.
Mungu namba moja, namba mbili uheshimu serikali yako.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Na mambo mengine yote yatakuja ya ziada.
Sasa
Ukiheshimu serikali, ukiheshimu Mungu, wala hupati shida.
ndio. Ehe.
Wanasema, wanakwambia tii sheria bila shuruti.
Bila shuruti.
Yaani wewe hapo umesaidia serikali utambulisho wa vijana wako.
Sasa ndio.
Hata kesho kishikutwa hawezi kusumbua.
Ndio, ndio.
Wajulikana makazi yao, sehemu yao, wanaishi na nini. Sisi wajumbe ndio kazi yetu ndio hiyo, kutoa kazi, kuwapokea na kutoa huduma za bure.
Sasa.
Sisi wajumbe hatuna posho, hatuna mshahara. Lakini kila kitu kinapita kwa mjumbe. Shina namba ngapi? Shina namba kadhaa.
Namba kadhaa.
Shina ngapi? Shina namba kadhaa.
Namba kadhaa.
Lakini mshahara hakuna mzee.
Ah.
Wajumbe utajitolea.
Mzee, unataka kuniambia hata uji upate uji.
Wana afya akija wewe mjumbe.
Uwe mjumbe.
Kila kitu kija wewe mjumbe.
Mjumbe.
Polisi mhalifu wewe mjumbe.
Mjumbe.
Lakini mjumbe huyo hahesabiwi kwa serikali kwenye fungu la posho ada.
Wewe mjumbe.
Sikia ndoa.
Sasa.
Mengine yote ya ziada.
Ndio.
I see.
I say mjumbe, mimi nashukuru sana. Tena sana, tena sana, nashukuru sana.
Sawa.
Na naomba kila la heri jambo langu liende kwa wepesi zaidi.
Hakuna shida hapa. Yaani hiyo imeisha.
Sababu sipokuwa nimefanya hivi mambo yangu kidogo yatakuwa yanayumba. Yatakuwa yanayumba, na ndio maana nikaona kitu cha kwanza bora nikufuate mjumbe ili nije kupata taratibu hizo, nema nije kufahamisha na afu nifanye hizo taratibu, mimi mambo yangu yaende.
Ndio. Kwani wako wangapi vijana?
Vijana pale kwa jana walikuja watatu tu.
Watatu.
Walikuja watatu.
Ni wapangaji wako au wajirani?
Sio wapangaji wangu na wala sio jirani, wao wamekuja kuomba kazi.
Ah, okay. Ofisini kwako pale, eh?
Wamekuja kuomba kazi.
Okay.
Kwa hiyo watakapokuwa wanakuja basi hapo hapo tutafahamu kila kitu.
Ndio.
Wanatokea wapi, tunaona.
Okay.
Na ndio maana sikutaka nikurupuke.
Sawa. Basi hamna shida mwanangu.
Ndio, ndio. Sawa.
Hilo swala limekaa vizuri na hamna shida.
Sasa.
Basi sawa, ni hilo tu.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana kijana.
Mimi mjumbe nisikuchoshe sana.
Sijali.
Najua kwamba
Hizi ndo kazi zetu, yani wewe ndo sasa mwananchi, yani mjumbe.
Ndio.
Maana mjumbe ni mtu ambaye anafanya kazi za bure. Serikali Ijapokuwa serikali inamfahamu.
Yuko katika kuwasaidia wananchi wake. Sio
Lakini mjumbe hajapangiwa mfungu na mshahara. Yaani karibu nje kabisa.
Unajua mjumbe bwana.
Polisi hapo ke. Afya akija bwana afya hapo ke. Yaani kila mazingira yeye ya kwanza mjumbe.
Kwa hiyo unataka kuniambia moto?
Yaani mjumbe hana fungu serikalini.
Unataka kuniambia mjumbe moto humo?
Kila kitu.
Hata mchuzi unashinda kula.
Hakuna.
Basi sawa mjumbe.
Asante Usijali bwana.
Mimi nisikuchoshe sana, acha nifike. Habari ya asubuhi.
Salama, karibu.
Asante sana. Mimi ni katibu wa ulinzi na usalama katika kitongoji chetu.
Karibu.
Nimekuja hapa kwa sababu vijana wangu wameniletea malalamiko kwamba hapa kuna wadada karibia watatu wanaishi hapa.
Kweli.
Ni wanakuwa ni wabishi wa kutoa hela za taka pamoja na pesa ya sungusungu. Kwa hiyo sijui ni mwakuta.
Hawa wapo. Wametoka wameenda kazini.
Sasa mimi nakuachia ujumbe kwamba watakuwa narudi wafikishie ujumbe kwamba nawahitaji ofisini.
Sawa, wakirudi nitawafikishia ujumbe kama walivyosema kwa wakati. Wakiwa waelewa watakufuata ofisini.
Itakapofikia wiki mbili hawajafika, basi tusije kupeana lawama.
Usijali, nitawafikishia ujumbe kwa wakati watakaporudi.
Ndio.
Kama waelewa watakucheki au watakutafuta.
Basi sawa.
Okay.
Mimi naona nikutakia kila la heri.
Na wewe pia.
Haya, sawa.
Naona wenyewe ulikuwa na haraka kweli yani.
Leo kuja tu niende nikamuone mamangu, nikamsalimie, kanipe maneno mawili matatu angalau.
Haya mwanangu, karibu.
Asante, nikasema leo kuja tu niende nikamuone mamangu, nikamsalimie, kanipe maneno mawili matatu angalau.
Haya mwanangu, naombea tu dua muishi salama na dua yangu mimi muoane. Ila mwanangu, mambo ya mashoga mashoga. Mashoga sio wazuri. Weka na mume wako ndani, umechoka lala. Maana mashoga kwa sasa hivi mashoga sio wazuri.
Sawa. Niambie kwamba nimekuja hapo, uniambie kwa mdada anapenda nini, nini hapendi, nimfanyie nini ili
Hey, hapo shoga yangu sasa.
Najua vitu
Bwana yule bwana yule anapenda wali.
Wali.
Wali samaki, mchuzi wa nazi, ndimu ya nyingi. Si unajua? Yaani ndo anapenda hivyo, ndo vitu vyake.
Sawa bwana.
Yaani yule chips chips sio sana yule.
Tutaishi salama.
Basi.
Ah, Vipi hali?
Kiongozi. Habari yako?
Njema.
Salama.
Vipi utokako?
Changamoto.
Majanga tena?
We janga. Yaani kila nyumba nayogonga mkuu, huwezi amini.
Ndio.
Kila nyumba nayogonga naambiwa mama hayupo. Wengine ninaenda na wazazi wao nawaona baba hayupo. Mkuu, hili jambo mimi nimechoka. Yaani wanagoma kutoa hela za taka.
Kwa kweli hili limekuwa ni tatizo kubwa tena kubwa sana.
Ndio.
Hivi limetokea kwa wale wadada wale waliokuwa wanaletea ripoti juzi pale ofisini wale.
Ndio.
Nimefika pale napo nimemkuta yule rafiki yao kanielekeza kwamba bwana wameenda kazini. Nikamwachia ujumbe kwamba nawahitaji waje ofisini. Wafanye haraka sana, zisipite wiki mbili. Ikipita wiki mbili tu basi hapo serikali tutachukua sheria zetu tunazozifahamu. Mkuta rafiki yao yule nikamwachia maagizo kwamba bwana hawa watu nawahitaji ofisini mara moja.
Ndio. Ndio.
Isizidi wiki mbili.
Nikishapita hapo kitachowakuta watajua wenyewe. Sije katulaumu sisi serikali.
Ndio.
Na hili jambo inabidi tuje kulijadili pale ofisini kwa kina zaidi.
Ndio.
Ili hizi pesa zote zikusanywe.
Basi mimi naona hii ndio itakuwa ndio njia thabiti ya kuzuia kukomesha matendo kama haya. Na ikiwezekana tunapiga faini 50,000 50.
Hilo sio la kuliongea ndugu yangu. Hilo tutakuja kulifanyia kazi kwa ofisini.
Naamini mkuu utatendea jambo hili kazi.
Ndio. Basi sawa, mimi nikutakie kila la heri bwana.
Na kwako pia.
Haya sawa bwana.